Jamani, na hii na yenyewe ina shida, eh? Hii na yenyewe mtasema ina changamoto hii. Hebu iangalie. Jumla ya namba tatu zinazofuatana na kutofautiana kwa moja ni 42. Tafuta namba ya kwanza. Hii na yenyewe ina changamoto. Hebu angalia, nifuatilie. Mimi huwa napenda kufanya hivi, naandika hapa namba ya kwanza, namba ya pili, namba ya tatu. Hebu angalia mimi njia ambayo huwa naitumia kidogo hapa. Ehe. Njia ambayo huwa naitumia hapa kujibu hili swali. Ehe. Mhm. Ehe. Ehe. Jumla yake ya hizi namba wamesema ni 40 na ngapi? 42. Sawa? Sawa, huwa nachora hivi. Huwa nachora hivi. Huwa nachora hivi. Sawa? Kwamba namba ya kwanza, namba ya pili, namba ya tatu, lakini jumla hizi namba zote ni 40 na ngapi? 42. Mimi huwa naandika hivi. Sasa hakuna namba tunaoifahamu hapa, namba zote hatuzijui. Kumbe namba ya kwanza tunasema ni x. Hii ndio namba ya kwanza. Sawa? Kwa sababu zinatofautiana na moja moja, basi inayofuatia tutaijumlisha na moja, kwamba hii inayofuata itakuwa ni x, tutaiongeza na moja. Kwa sababu zinatofautiana moja moja, na inayofuata na yenyewe tutasema x tutaongeza na ngapi? Na mbili. Kwa sababu inatofautiana moja moja inaenda, jumla yake tutapata ngapi? 42. Sasa chukua hii jumlisha yote. Mama yangu, swali tamu hili. Hebu fanya hivi. X jumlisha na hii x jumlisha na moja jumlisha na x jumlisha na mbili, sema sawa sawa na jumla kuu ambayo ni 42. Jamani, hebu angalia. X ongeza x unapata 2x. Ongeza x unapata 3x. Kumbe tunapata 3x jumlisha mitaji inayofanana hiyo ndo naitenga. Moja ongeza mbili unapata tatu. Sawa sawa na 42. Sasa hii ivusha huku ishakuwa algebra tayari. Hii ilete huku, sawa? Inapovuka alama sawa sawa namba yote huwa tendo linabadilika linakuwa la kutoa. Chukua 3x. Kama lilikuwa ni tendo la kujumlisha basi tunaenda kutoa kwa tatu kila upande, kwa sababu ilikuwa ni kujumlisha, inapovuka huku inakuwa ni 42, tunatoa na tatu. Huku itabaki 3x, ukitoa hapa inabaki sifuri, basi itakuwa sawa sawa 42 toa tatu inabaki 39, sawa? 39. Aha. Kumbe tutagawanya kwa tatu kila upande, kwa tatu kila upande. Hii na hii itaisha. Kumbe x itakuwa sawa sawa na 13. X 13. Kumbe namba ya kwanza sasa hapa wangesema tujaze hapa namba yetu ya kwanza. Ngoja. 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 Umeona namba yetu ya kwanza kwenye x, namba yetu ya kwanza ni 13. Kumbe namba yetu ya kwanza ni 13. Namba ya pili kama thamani ya x ni 13, maana yake ni 13 ongeza moja ambayo itakuwa 14. Namba ya pili hiyo. Namba ya tatu x tumepata 13. Kumbe ni 13 ongeza mbili itakuwa 15. Ni kweli hizi namba zinatofautiana moja moja, ambao ukizijumlisha hizi namba zote bila shaka utapata 42. Ukishajumlisha hizi namba zote utapata 42. Hey! Kuna changamoto gani swali kama hili hapa? Lakini nashukuru sana mzazi uliyekuwa umenitumia hili swali, nadhani umeshapata ufumbuzi. Alinitumia kwenye comment jamani, na wewe hata kwenye comment hapo unaweza ukatuma maswali mengine yanayokutatiza kama haya, lakini usisahau kushare, kucomment na kulike, lakini pia kujiunga kwenye grupu. Bado nafasi iko wazi, jiunge kwa kutumia namba 0782060160. Hii ni kusapoti huduma nayoifanya na kunichangia na kunipongeza mwalimu ambaye nafanya kazi kama hii hapa. Usione kama vile unatoa ni kitu kikubwa, no. Hii ni kama vile unamchangia mwenzio kile kitu ambacho anakifanya. Nanunua hata chaki jamani, si mnaona machaki kila siku nasaga chaki kama kiwanda hapa. Nanunua hata chaki mwenzenu. Nanunua hata chaki, huu ubao inatakiwa ni upake rangi ili kidogo, si mnaona uchafu uchafu, ili kidogo huduma ipendeze. Asanteni sana, Mungu awabariki.